Muyakokaya kakayubakwa nenoro naho. Nitakapofika mji ule uliojengwa na dhahabu, nitakaribishwa na malaika. Kazi yangu itakuwa kuimba. Nitakaribishwa na malaika. Kazi yangu itakuwa kuimba. Gayegerezi wana Baganda, mkolwa gwani kugawa kuimba. Gayegerezi wana Baganda, umukolwa gwani kugawa kuimba. Papa James.
Bangu.
Nyemubala mangata, emwitu higulu ngagendayo. Mimi musafiri nitaenda, kwetu ni mbinguni, kweli nitaenda. Sitaangalia hii dunia, hata ipendeze sitoijali. Ndagakewegana kino kiugo, undukinzimise ndakamaro. Abana ba mu rubuga Musingo Mweshi, Mzee Isake Kudeshapo. Njira yani iri mushinda, hangona gwejera linataha. Njia yangu imo kaburini, nikishalala nimeenda. Marafiki hata wakusanyike, hawataweza kuniamsha. Abira kundu bakumane, batagashola okuvyula. Bagandirira si watusiga, alikondaye yetugagendana. Watanililia umetuacha, lakini sitaenda na mtu. Bene data, bene nyama, nasima nibakengeze naho ko mukino kihugo tuli balenga. Ngaija ndabyo ngaleta, ngagenda ndabyo ngatwala. Nilipokuja sikuja na kitu, nitakapoenda siendi na kitu. Hii Biblia ninayo, ndicho chakula tena silaha. Ino Biblia niyo nigweti, ndanda yona onifumbiti. Buguma Arizona tuli balenga. Bana Marungu Murambi Monyivwiti tuli balenga. Angona seruka muyakokaya, kakayubakwa nenoro naho. Nitakapofika mji ule uliojengwa na
Yaani
Kifo ni shurti ya kila mwanadamu.
Nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Huu mbao tumekuwa nao wa kufa, uvae nao mwingine ambao hautakufa, ambao utakuwa wa milele na milele.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Amen.
Amina. Bwana sifiwe sana. Hili ni neno la Mungu. Huu wa kufa uvae kutokufa. Mauti yamemezwa. Kitu ambacho kimemezwa hakiwezi kikapatikana tena na kuonekana, kwa sababu kimekuwa ndani ambako hakitaonekana. Wafaransa wao wanasema vizuri, kwa sababu na Kifuliru kinasema mzuri, ngukumirangusa, yaani mauti yamemezwa lote yasionekane tena kwa Wakristo tukishavaa mwili mzuri ambao hautakufa. Ndio maana hatungeacha kulia sana, tungetulia kwa sababu ni shurti. Hata kama ungekuwa kwa hali yoyote ambayo umekuwa jambazi wa nguvu nyingi, kijana mrembo zaidi, tajiri wa kila aina, hali yote ambayo umekuwa, lakini ni sharti tu, kwa sababu kifo kimeumbwa. Pamoja na hiyo, ni muda mzuri tutakwenda kusikiliza nyimbo za waimbaji. Tutaalika kwaya ya El Shaddai kuimba na kisha kwaya ya MVC naimba. El Shaddai wanaimba, MVC wanaimba. Karibu kwa nyimbo.
Sariko wayu walikwete ukubi kwage ukwange tumi yangadetera luremo kwage abantu bingi kuzene ye tata we abantu bingi kuzene ye ugale wange amubona kwa kale mwaye anadete kondaye buntu tata we. Oh, ayubakadete konga butwa iribusha unakokonye. Oh, ayubakadeta konga butwa iribusha. Haleluya, ayubakadeta konga butwa iribusha. Haleluya. Abana bose n'ibintu byanjye bikamala ayubuyeyo. Abana bose n'ibintu byanjye n'ibintu bikamala ayubuyeyo. Izina rya Data riyivugwe. Oh, ikamezanye. Izina ryanjye riyivugwe, riyivugwe, ikamezanye. Izina ryanjye riyivugwe, riyivugwe, Data wa ijuru yewe anatwala. Igulu lyowidundulike umugale muguma ailundire twagalya Lyaluhuka igulu lyowe ndundulike umugale mugumba ailundire kihinda twagalya yilyaluhuka ye. Bana mubuze muhwi ikiulirimo si uno ushindi ugwete ugahamisiwa. Bana mubuze muwisha ikiulirimo si uno ushindi ugwete ugahamisiwa. Tuliri babala tumugenda imwetu igulu yesi mundu wafule mirondo tukola tugatahaye. Tuliri babala tumugenda imwetu igulu yesi mundu wafule mirondo tukola tugatahaye. Abakaika bari barya abakayihangana banafule mirondo yabo mumoko gwekyana buze kyaruremaye. Sabakaika bari barya abakayihangana banafule mirondo yabo mumuko gwekyana buze kyaruremaye. Gashambala gashambala nyeheya mango nabona Yesu. Gashambala gashambala nye mango nabona Yesu. Gashambala gashambala mango nabona Yesu. Abana wibone batagamubona baragenda mu muriro. Abana wibone batagamubona uyu mwami bagagenda. Abana wibone batagamubona bagagenda mu muriro. Ngamuyitegereza ninaume kumvigo izikamululanye. Oh, ngamuyitegereza ninaume kumvigo izikamululanye. Oh, ngashambala gashambala ye mango naona ya. Oh, ngashambala gashambala ye mango namona.
Akayerekwa data Yohana mukishanga cha Patimo, Yohana mukishanga cha Patimo, akayerekwa amule, akayerekwa, akayerekwa ikitabu kibumbirize cyari kiyandike mundane mugongo nana ye muntu balishowe ikisoma, nana ye muntu balishowe ikisoma.
Missionary Chance Malekuza, niko hapa nyumbani, niko mtoto hapa. Biblia, neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Daniel sura ni 12 na vesi yake ya pili, nipe hiyo vesi. Na mtu mwingine ataangalia Wakorintho wa kwanza 15 na vesi yake ya 51 hadi 52. Nabii Daniel 12 hiyo vesi yake ya pili tu. 1 Corinthiens 15 51 52.
Danieli 12 mstari wake wa pili nasema hivi: Tena wengi wao wala.
Nasema nini?
Danieli 12 mstari wake wa pili nasema hivi: tena wengi wao hao walalao.
Lishwa na wengine watakufa.
52.
Ndiyo.
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
Ni kwa dakika moja tu, kufumba na kufumbua,
wakati wa parapanda ya mwisho,
wakati wa parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia
maana parapanda italia
na wafu watafufuliwa
na wafu watafufuliwa,
wasiwe na uharibifu,
wasiwe na uharibifu,
nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika. Amen. Yaani wakati mtu anakuambia msilie, hii haiko njia, tutulie, hii njia ni ya watu wote. Paulo yeye anasema kama wamoya watakutaniwa waweko hai wanabadilishwa na wengine watakufa. Kumbe siyakosea nikisema haiko njia ya wote. Kuishi kwetu wa Kristo ni siri ya Mungu. Haleluya we, kuishi kwetu leo we ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Haleluya, kuishi kwetu wapendwa ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Haleluya we, kuishi kwetu leo we ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Haleluya, kuishi kwetu wapendwa we ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Amina we, kuishi kwetu leo we ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Kristo we, kuishi kwetu leo ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Amina we, kuishi kwetu leo we ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Haleluya, kuishi kwetu wachungaji ni siri ya Mungu. Amina we, kuishi kwetu wapendwa ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu Baba ni siri ya Amina we, kuishi kwetu na sisi ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Haleluya, kuishi kwetu wapendwa ni siri ya Mungu. Kuishi kwetu ni siri ya Sema haleluya. Haleluya. Kifo kimeshindikana kuzoea, lakini hakikuanza leo. Kuko wakati kinabebaka mtu mnasema maraba iko saa mwingine siku atakufa nitakuwa nishaelewa. Baname wajibu maka ndio utashwilanga lini. Bwana Yesu atusaidie sana. Uliza mwenzako utapitia ufufuo gani? Ndio somo lile tuko tunalo. Utapitia ufufuo gani? Hakuna mwenye hata kufa. Hakuna hata ukuwe na ukuwe mwembamba saa mie utakufa. Uvale koti saa yangu ni ya mzuri, utakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapenda Wafaransa sana. Hii jambo naisemaka sana. Bwana alisema la mort. Huyu la mort iko na herufi kama vile ngapi hivi? M ni message. O organisé. R rapidement sans témoin. Yani ni message organisé rapidement sans témoin.
Yaani akifika tu na anafika. Ni polisi mbaya sana. Bakimpatia mandada amenea hachaki. Unajua wanaweza kutumia polisi wa wetu tunawajua. Sana fika kwako namwambia mzee, niko na hii kidogo. Wende sema hukuniona. Niko na mtoto mmoja tulimtumaka, wende anakuja tuangalie, wende sema hukutukutana. Utaenda. Angalia project zenye ulikuwa nazo. Muvitu vinne hautakwepa. Kitu cha kwanza kukula. Atakuwe komanda general. Tunaweza bakia nje, utakula mle ndani, we peke. Kuna mwenye atakupatia chakula. Juu uko na pete, we peke utakula. Neno la pili ni kusinzia. Usingizi kifika, hauwezi tumana escort. Aseme wewe nisinzilia ningali na kazi, ningali naongea na watu wengine. We peke utasinzia, unalala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu cha pili ni haja. Petit besoin au grand besoin. Ikifika atona vala vest utaenda. We peke. Na kama kwa mtu kula na kawia utamwambia fanya mbio niko hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hautakwepa. Na kitu cha nne ni kukufa. Kifo kikishafika kwako hauwezi kwepa. Atofanye namna gani? Sema kila mtu ni kwa wakati wake. Na pia kuna magari maelfu. Vyenye vilipangwa na Mungu hakuna mwenye anaweza pangua. Hapana, hata kuwe na. Bwana Yesu atusaidie sana. Petro, Yesu anamwambia kama Petro nasema tutaenda na wewe lakini utanikana. Akamwambia mzee sitakukana, jogoo akawika. Petro akakumbuka, akaanza kulia, akajuta. Akalomba msamaha Mungu akamrehemu. Akakufa kwa kutundikwa kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni yake. Yuda msaliti anasaliti Yesu, anamuuzisha. Kisha kuanza juta, akasema hata vitu inaharibika. Hakulomba msamaha na hakusamehewa, akakufa akaenda jitundika. Yaani lwako ni lwako tu. Kwenye ulikufia lazima kufie pale. Na kifo ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako kitakubeba na ndio kile kitakupeleka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tulie, lakini tujue tu kama sote tutaenda siku moja, na wenye watakuwa na neema ya kubadilishwa. Haya basi, Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Utapitia ufufuo gani? Hilo ndio somo ambalo tunakuwa nalo minite kidogo tu, na nitakuwa nimetua nanga ninakuacha. Tatizo tu ni kwamba walio wengi labda hawatafata, lakini Mungu akusaidie utoke na kitu hapa. Wakati tunahubiri, hatuhubiri ndugu yetu ambaye ametuacha hapa, tunakuambia ni wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mie wazee watakuwa wanasemea sana fana, nakutana mtu anakufa anajihubiria pale, nitakuwa nakia nielewa nilihubiri injili, sikuhubiri mwenye alikufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufuka ni kitendo cha mtu aliyekufa na akarudishwa tena, akarudishiwa uhai tena. Yaani kama mtu angekufa na anafufuka, yani amerudishiwa uhai ambaye alikuwa nayo. Na maana gani? Yaani sisi ambao tuko tunakufa, hao ambao wanatuacha leo, ipo siku tena watarudishiwa uhai tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Danieli anatabiri katika uzee wake, iko Babeli. Anasema kuna wengi ambao watakufa wapate aibu ya milele, na wengine watakufa ili kwamba wazarauliwe milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo naye anaambia Wakorintho wa kwanza, angalia nitawaambia siri, hatutakufa sisi sote, lakini kuna baadhi ya wengine ambao watabadilishwa. Kuna kuwa aina mbili za ufufuo. Na ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa uzima wa milele ambao unakuwa na vipengele karibuni vitatu. Ufufuo wa pili ni ufufuo wa aibu na kudharauliwa milele. Yaani matendo yako unaweza tenda, vyote vyenye unaweza fanya uvifanye, na ujue ya kwamba ipo siku tutafufuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tatizo ni kujua sasa utapitia ufufuo gani wakati utafufuka, sababu hakuna mwenye hatafufuka.
Ukuwe Mkristo utafufuka, ukuwe mpagani utafufuka, wakati wako sasa utafika. Lakini ujiandae ili kwamba uangalie ni ufufuo gani ambao unaweza kupitia. Sababu ufufuo utauandaa ni hivi tungaliki naongea. Kuna wengi wanapanda chuki, wengine wanapanda fitina, ule siwezi msalimia, ule nikimuona nasikia roho wapi? Eh bwana, siku zinaenda na ziko mbio sana. Na ujue utapitia ufufuo gani kadiri unachozikamata jinsi unazikamata. Bwana Yesu atusaidie sana. Ufufuo wa uzima unakuwa na vipengele vitatu. Na kipengele cha kwanza ni limbuko la wale waliolala, wale waliokufa kabla Yesu. Na Yesu alipokuwa msalabani akakata roho, mili ya watakatifu wakati alifufuka, mili ya watakatifu ikaonekana pamoja na paradiso. Wale ambao walikufa tangu agano la kale wanakufa. Yesu alipokufa msalabani akafufuka yeye wa kwanza, limbuko la kwanza, na wale ambao walikuwa wamekufa nao wakafufuka pamoja nao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Uvira tariki 12 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Maisha ya marehemu. Kiingilio. Maana mwili ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka. Hiyo ni Petro wa kwanza sura 1 mstari wake wa 24. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa pa Marungu, groupement ya Kigoma, Pao Plateau, tariki 24 mwezi wa 12 mnamo mwaka wa 1985. Majina. Alipozaliwa marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Emmanuel Zunguruka Chance. Wazazi. Baba yake anaitwa Msafiri Munano wa jamaa la Balizi. Mama yake anaitwa kwa majina Uruwa wa jamaa la Batumba. Wote wawili wako hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi Kuebe na Lubira Kigabi na kujinyakulia cheti cha masomo ya msingi mnamo mwaka wa 2003. Kisha akaendelesha shule la sekondari na kujinyakulia cheti cha diplome mu pedagogie kunako Institut de Fizi pa Fizi. Ndoa. Marehemu alifunga pingu za maisha na mke wake ambaye anaitwa Chantale Nazigayo wa ukoo wa Bashimbi. Aliunga ndoa hiyo mnamo tariki 4 mwezi wa 8 mwaka wa 2004 na kuzaa naye watoto 9, wavulana 5, wasichana 4, wote wako hai. Kazi. Marehemu alijishughulisha kwa kazi ya kielimu kunako Epe Luhuku mteritwari ya Mwenga groupement Kipupu. Pia alikuwa mfanyabiashara. Maisha ya kiroho. Marehemu alibatizwa pa Bibangwa kwa kanisa la UTM CEPAC mnamo mwaka wa 2004. Huduma ambazo marehemu alizozifanya kanisani. Marehemu alikuwa mwimbaji tena kiongozi wa kwaya. Kifo. Marehemu hakugonjwa, bali alipata ajali mbaya ya mafuriko. Alikuwa katika safari katika teritwari ya Fizi, groupement Babungwe, kijijini Kasaba. Ilikuwa asubuhi ya siku ya 5 tariki 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Marehemu akakata roho. Marehemu aliishi duniani akiwa na umri wa miaka 40. Sisi jamaa la Zunguruka, Bayomba, Batumba, kanisa, marafiki na majirani, tunamtakia mapumziko mema mbinguni. Asante.
Anachukuaga kile ambacho kimekuwa kizuri. Ubufuma wangaisigalira hao. Bamutubwira kuto bashaje tokero bashusha olufu. Ko bamutubwira ngo yuwashaje kero washusha olufu. Haliko mwene ndalwa muyabira yasima naho anachwa. Pole sana jamaa la Balizi. Ni muda.
Kiwe. Najua ni vigumu kuitika, lakini tufarijike na neno ikiwa una matumaini ya kwamba siku moja utakuwa na wewe katika raha ya milele. Amina. Na kwa hiyo kama vile mchungaji ametoka kusema, hili ni kanisa la MVC, na ikiwa leo tumekuwa hapa, hatuna ushuhuda mwingi wa kuongea, lakini zaidi ni kusema asante kwa hawa wote ambao wamekusanyika hapa, na kusema asante kubwa kwa jamaa la Walizi ambalo limekumbwa na tatizo hili, na basi wakaona ya kwamba kwa siku ya ndugu yetu Emmanuel kwa kumaliza safari yake, sisi kanisa la MVC tufanye ibada hii ya mazishi kwa ajili ya mpendwa. Walizi tunawashukuru sana kwa konfianse kubwa na upendo mkubwa ambao mmeonyesha kwetu, na Mungu awafariji sana. Amen. Na tunasema asante, maana mpango wa Mungu hauna makosa. Amen. Mpango wa Mungu hauya kuwaka na makosa. Ikiwa Mungu ndivyo ameona ya kwamba ni hivi itakavyokuwa siku ya leo, sisi kama kanisa waenda mbingu tunasema asante, kwa sababu wakati walizi walituambia habari, imebidi tuulize hali ya mpendwa. Tulipoisikia tumesikia ya kwamba kwa kweli ni Mkristo ambaye anamtumikia Mungu, na basi sisi imebidi tufanye mazishi ya mpendwa. Ndiyo maana tumekuwa hapa, tunashukuru kwa sababu katika maisha yake alimjua Kristo. Amina. Na basi kwa hiyo hatuna mengi, lakini tunajua ya kwamba siku moja tukimaliza safari mzuri tutakuwa huko mbinguni. Amen.
Jamaa la Balizi, kweli tunayo huzuni kubwa sana, tena ya kutosha. Najua kwamba kifo kama hiki kinashtua na kinaleta huzuni nyingi. Wengine wako wanagonjwesha mtu wako, naona jinsi anagonjwa pale una matumaini anaweza kupona au anaweza kufa, lakini kifo kama hiki kinavunja watu mioyo. Lakini basi ni vile Mungu ametayarisha. Pamoja na hiyo, sisi jamaa la Balizi tunamshukuru. Huyu ni baba wa jamaa tayari, kijana wetu ambaye ni baba wa jamaa ameshughulikia jamaa. Mumesikia huko ambako amekwenda kupatia hii ajali, sababu ya kwenda anatafutia jamaa. Ni kusema kwamba katika jamaa alikuwa ni mwanaume, hakukuwa kifuata hapana, sababu tuna wanaume wengine anaweza kujua kuoa na kuzaa, lakini kutafutia watoto hajui. Wako wengi, lakini yeye hakukuwa miongoni mwa wale. Na kuna wanaume wengine wanakuwa wanaume lakini hawajaoa, vifuata mjamaa, watu wa kuombesha jamaa, lakini yeye hakukuwa miongoni mwa wale.
Sasa ndiyo maana tunaona kama vile tumepoteza sana sana, tumepoteza mwanaume katika jamaa ambaye huenda hatutamsahau kabisa. Basi kwa hiyo tumesimama hapa kwamba tulete shukurani kwa zile kazi zote ambazo amezifanya kwetu, amezifanya kwa wajomba wake Watumba, amezifanya hata kwa watu wengine. Amefanya kazi kubwa sababu amekuwa mwanaume. Kwa hizo kazi zote tunajua kwamba hazitapotea bure. Ijapo amekufa kifo cha ghafla hivi, lakini tunajua kwamba Mungu atazikumbuka zile kazi zote ambazo amezifanya. Hakuzifanya kwa jamaa tu, hata mumesikia katika ushuhuda kwamba katika maisha ya marehemu kwamba amekuwa pia Mkristo, amefanya kazi za kanisa. Ni kwamba kwa kazi hizo za kanisa pia Mungu atamkumbuka, na katika kumkumbuka atamlipa. Tunajua kwamba uzima wa milele, kama hivi neno la leo limesema, atafufuka apate uzima wa milele. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamtakia mapumziko mema. Mungu amulaze mahali pema, ampumzishe vizuri kwa yale yote ambayo ametenda kwa jamaa na ametenda kwa ajili ya Mungu wakati angali mzima. Mungu amsaidie na amubariki na jamaa lote. Msimame kwanza kidogo jamaa, msimame kidogo. Yetu ya mwisho kwa ndugu yetu. Tubaki tu sekunde 30 tukiwa kimya kama alama ya kumuaga na kumwambia kwa heri, lakini tunajua kwamba hakupotea, amepumzika, na tunajua kwamba siku moja tusipozimia mioyo tutamuona huko paradisoni.
Kwa hiyo sote tusimame, kanisa nzima tusimame, tusimame sote.
Asante, tunaweza kukaa. Mungu amupumzishe kwa amani na kwa salama. Asante.
Asante.
Ndiyo kombwa twaimanga hano nga bizobo y'umwana wafayaha ariko kumwijingerwe muhamu nyenga nditamukifuriro mwijingero muhamu wenene umundu amubutwa handu habiri, umundu amubutwa munda yishi yakashaga na munda nyina kashaga, nayo bandu babiri bamu babagweti pari zilingana, ariko umugangano muhamu ukubona kwa abalizi banga yubagiro kabuto bayubagiro kabuto mwana abafata matangazo ku radio abatumba batangayimuka babano naho nanga zilishoni muno mubuvira kufwisa omwihwa tunayimuke babano bandu shoni mba mubwenene ariko kutali kugirira tutamenya amatangazo galenga ku radio ngumwihwa wabashimbi aho mukutangira okugenda ibika bakola muloza bashimbi bashimbi bali bamwizo ndaga badeta buligo mumurumie nyegwe tingadeta iryo gambo lyatuyagaza lyanatubabaza umundu atanga butu atanga kubutira omusore gulinga yugu gunashage mu abandu mwenda munayuba mumwahuba hamwanga huba iri gambo ewe abasisi bali muno kairo gambo bangali huba iryo changashoka
Tutangashoboka ariko mubakejere.
ndiyo kuyukwo twayimanga nga batumba tabwini kutabona kubayimanga boshi bahiti n'emipira muloze mipira bobuno bobuno abalizi muheze ku bantu batumba ndamuhune mipira ngo nigibuziri nanga ndabuzira umupira ariko tabwini hayo uli mutumba wetu mupira gwa muho witu kiri mugumandayi mugende mugire mulindi ugwetu gagabure mipira Alozo mupira tuwegeze ku bana bamwitu baimazire muno. Ndiyo twayimanga hano ngaluha izo twadeta kongwa uiji shida mkuba nina tali hano. Ngani na shuba hano ashwagata mwahuba. Ariko nina tali hano bye byatuma ibyo byagenda yuko. Twayimanga hano kumwijingero muhamu ukusigwa nono muhwa witu. Ikyanya nga siku nga zibiri akayija nga mugwano moyo mame mwa Musa. Ngahikamo nga kabiri nga kashatu twanagano naye mwana we adabu nyingi bone. Na kuyuko tugwe tumwishingerwe na Mungu amtabale kuizilya heshima ashoba mutuhereza. Ikyanya bagahemba bandi naye akahembere kuzilya heshima ashoba mutuhereza. Koko Mungu amubike ahamubika bandi. Amen.
Pole. Tunaalika,
Ganga zaidi hano tuimange igulu lya Manueli watusiga. Ndagaba mrefu wenene Manueli ngakoba detashwa mundu we adabu nyehe ngadeta shwa mundu mwira wani bwenene. Ndajiko nangadeta kabisa shwa mundu ashwanga ashwa mukulu witu akashwanga ngamulumuna wani jwa mupata nge shida fulani mudakika zinga anabakirambika kohe tunalole solution na ibintu binagende sawa. Mwezi gwa kashatu ngamuhamagala, nanamubuza bwana mkubwa watinde omunda wenene ogaijalihi anakirimbwira ko bino bita nayo byaba atakola mugira ayije ngaga ngwano lwa lusiku kunga yuvwa bamba magala ngo Manuel atakiriho twana ganganwa bwenene nayuko tutakwete yokudeta bingi Mungu ku mutima gwage mwija shubigweti n'abantu bayiji koko mu bene zunguruka ba bijukuru zunguruka nishko yemushosi inashuba ifula nene mu bene zunguruka ba bijukuru zunguruka yetushubigweti shoba mu mundu wa mashauri abamuleta nijiko batashiri muyiji iyo munda aliko batako ashuba mundu ndajiputa ashuba extraordinaire kabisa mundu mu umutima muija bonene bandu balire omunda nani tolere koko ndako kundi tugire Mungu amuyakire mu bwami bwage. Amen.
tuna pole
Hata ya kusema vinatushinda.
pole,
Kufusha huyu kijana yetu anakufa, ambaye ndio mtoto wetu mzaliwa wa kwanza katika jamaa yetu ya Zunguruka. Antuka huyu kijana hatujui miaka yenyewe tutakayomsahau. Sijui mahali anapokuwa, basi Mungu amlaze.
twa pole pole, tuolele vitali binovu aliko tukali umutima vitali binovu. Tutamwalika mke wa marehemu kujikaza.
Na huzuni kwa mtu mzuri sana, anapenda watu. Hakuna ana chuki, atatembelea kila mtu, anapana mashauri. Ni kwa mtu wa kutiana moyo, lakini shituka kwa laksi alikuwa Mungu ampumzishe.
Amena. Pole sana, pole. Twahamagala bemwe buvyala abashimbi bemwe buvyala, karibu.
Witu karibu hano watata na
Tubwetu busambale bokuika kumulegerege muhamu gono mwijukulu witu nakandi mukwi witu atali muhwa witu twehe nanga na twehe tutabikirwa ngabashimbi ili nga baikoma ivo badita tutababona hamwe tukutubikira mukuba tuli Bafuliru tunali mu bantu ba muchonge asiri ikutime ekifuliru tutangaliri yombiko mutuyuva bwenene ili yongeraho ngahanga biru bulyo bokugira irevision sur la chose coutumière ekifuliru swa tukashubigira kandi buhyahya Bafuliru banashubikumana banagire conference banagende bagagire revision ya biguma biguma abalizi mutuyuve bwenene nakulu wono mutabana sasahani munyere witu mukage munyere witu muguno mwako gwa malalo ngaheruka hamwage Bukavu twanaganula na mwali wani uyu yiba c'est vrai ashwamulizi aliko ikyanya kingi ashwa ashwamika mwana nambwireko ngehe nimbona ngani lili mushimbi nakize mubwira nanga wewe ulili mulizi unali na mtu rema tugwase. Sasa betu musimo kudeta ilyanga banakwira magambo ge revision peut-être mu bintu bekutime binani na bikayo ni msima balizi bayuvwe bwenene hano mu Afrika ikyanyo omuntu ali mufwa. C'est vrai tukwetu rukundo lwingi tuli mu considérer ukufa kw'omuntu nga bugenyi bwakashatu mukuba obugeni bwa mbere kuli kubutwa, ubwa kabiri kuli kuyanga no kubuta kwage buli bugeni bwa kabiri, ubwa kashatu buli bwo bunoze nebo bw'omwisho gali mageni gashatu gomundu agweti.
Ndio.
Sasa buno bugeni buli buhamu bwenene tugweti tugaleta hano Buvira twazika uno mulamu witu nga mujukulu witu haliko mukage ndaho shwagalenga bigingo napima kumganuza bishwa bikayo naho bwenene na mugala waje kuliko mutabano tali munini mbata abana batano asiga abatabana bakulu mwali wabwa nalondi kisha bali banyere bana n'abatabana batano bivuti kuyo munyere avyagizizi bwenene myako kaye. Sasa amagambo gwanalitako abalizi bayumve bwenene bano bananija maisha gamwabo kunivo ibukafu je suis témoin mumenye ko musigala n'umuzigo muhamu gwo musiba mubanga mu mwihuzauza nga mutagubwini haliko musigala ni charge muramu wandike nyakaheruko kugenda imunda kambwira nagende Fizi nabona ko maisha gakaya na namubwira ko kuno il y a des familles organisées hari ne familles zitari organisées ngarita ibyo. Emmanuel, Mungu akutabale uswa mwitonda utatukuziri unacho tusimbahili uluhuke mu bwami bwisha igamubwira ko kuno gende Mungu akutabale ulogeza abana. C'est biblique umusosi agaluha gira abana bage bali gaga malibu yibatagweti yo munda gona malibu mukage naye arambire muhe bukafu yiba kera musiga n'abana mwenda munyumba naye he wikulu kamukage gakisobola mukuba yibaswa mugira kidogo mukage munda genda gangaika naye nagira ikindi kidogo abana banalishega mugoroba ebalizi inyanga bamuyijiko vizazi huja vizazi hupita nabili atugweti bimusigala kubasigalaho munyuvo bwenene message myofi ndali nyewa detako isatu zitinjise nanga bana bashimbe bali hano tuli moere complémentaire tuli musa izo kuyongerwa bashimbe nabo bagadi taire batatu ibagire nyewa detako tutanga shaka buzara kuleta kumuku witu. Basi mugende mwishweke nga basosi ngafula zekifuliru mujiorganize mulangize biki mugagira bano bana batabe babayibobwe bukafu mututabale bwenene akandi mutuyuvwe mutukejerere mu nyumba y'imwitu mutazindibo omuntu mayibobo kugenda gahuna twe mu nyumba y'imwitu atabamuhe mututabale bwenene mutukejerere ebalizi mugwatale hashi mulangize ko bano bana bagabwatala ng'abana babafuliru batagende bagahunahuna mukate ibukafu nangisi omugadi lwali tumuna tubwire nga bizo babo tutagaleka okutabalana.
Naisha bituli mali bibanga tano bayongera.
Kongwa.
Mungu amtabale amulaze halo bagala.
Kongwa. Uburambe bw'omundu Mungu yebwe.
Ali mwana ndagweti munyumba. Uyu mwana ambabaza bonene kubwenge uyu mwana Manuel afwa zene munyumba yitu bandu batanu ndali nahika kumaiti yake. Ndipo ngaishira ndazindi karaba ndazindi hogola kili mulondo nikushwanga yamza Manuel. Manuel we.
Mema poleze.
Manuel ali mwana njuwamusiga munyumba ninagende halinda nambate munda nagenda nangwane yohe natuhuke mutatuhuke Manuel nagaluke. Manuel yakaba mukutandukana Manuel anambwira mshenge ndaishida twitugende mukugenda ubugeni bwa Eliya bakubagwana nakohe nambwira mshenge ndaishida twitugende tugende mushi ndaiko Manuel anagenda. Nanashona imoto yanaruka yanambiba ngalira nanabwira motari motari nishushe kwanza niende na mbwira motari anandula nanahika ngalira nanagwane mbebe watili lindo likosi naneta Mungu biki bino Manuel.
Pole pole bitali binovu hako kwihangana. Twalalika pastere Zimana, karibu karibu. Olere tuolere.
Balumula bani baije tuganule. Twayimuka tulisezera Emmanuel Zunguruka Chance. Emmanuel na Kamili na Matias tukamale myaka yoshi tukatulana baishiku bali balumula bani batali kwali gundi mukulu wabo ye bagweti kundu zene bakola bakulu batikiri mumenya nabaguma babo banokera batangira kutusiga ariko yabo bali balumula bani. Emmanuel tukatulana yuko bagweti bagamudeta kwa atashuiti ndola ngulira ali fulani na fulani ashuba naho Emmanuel tiku yage kole nalili zene yoyu atusiga ikoko Mungu asima bano bayimuka balumula bani bano tulisezera Emmanuel Yesu omwanuki hariko Yesu wa mukulu witu Yesu omwanuki myaka ariko Yesu wa mukulu iwenge byahika Emmanuel data ushuja mitima yitu babiri gende uluhuke n'emikolo yawe yukakola mu famille ikurikirana nawe twaheza.
Asante. Kongwa na pole. Tukanye mitima. Tulibagezi. Tunaenda tukimaliza.
Nyemubala mangata imwitu higulu ngagendayo, mimi musafiri nitaenda kwetu ni mbinguni, kweli nitaenda. Sitaangalia hii dunia, hata ipendeze sitoijali. Ndagakewegara kino kiugo undukinzimize ndakamaro. Abana ba mu rubuga Musingo mweshi Mzee Isake kudeshapo.
Jirani irimushinda hangona gwejera linataha njia yangu imo kaburini, nikishalala nimeenda. Marafiki hata wakusanyike, hawataweza kuniamsha. Abira kundu bakumane, batagashola okuvyula, bagandirira si watusiga, alikondaye yetugagendana, watanililia umetuacha, lakini sitaenda na mtu.
Bene data bene nyama nasima nibakengeze naho ko mukino kihugo tuli balenga.
Ngaija ndabyo ngaleta, ngagenda ndabyo ngatwala. Nilipokuja sikuja na kitu, nitakapoenda siendi na kitu. Hii Biblia ninayo, ndicho chakula tena silaha. Ino Biblia niyo nibweti, ndanda yona onifumbiti.
Buguma Arizona tuli balenga. Bana Marungu Murambi Munyivwiti tuli balenga.
Angona seruka muyakokaya, kakayubakwa nenoro naho nitakapofi.
Mungu, wewe ni Mungu ambaye umeona ya kwamba siku ya leo tutakuwa hapa na tayari tumekwisha kuwa katika nyumba hii ambayo mtumishi wako atakwenda kuingia ndani.
Kweli Baba yetu, umekuwa kwa ukingo wa kaburi na nyumba hii waijua na kuitambua. Kweli Bwana,
Wewe mwenyewe uisafishe atakapofika ndani, ili ile siku ambayo utafufua wengine naye akaonekana amefufuka.
ndio, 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 kweli.
Tunaomba tukitumaini ya kwamba utasaidia na utakuwa pamoja na hii nyumba katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen, amen. Basi tuwe shusha mwili, tushuke watu wawili na kisha wengine tunyangue, tushushe mwili, tusikie kawimbo gisi watashusha mwili.
Leke mbambane nia yaona wazi, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida? Kwa nini kujisumbukia kwa bure taabu na shida? Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa.
Katika udongo umetoka, katika udongo tarudi, lakini roho itamwendea Bwana.
Pardon? Pardon.
Amkamati. Jaona supla hata wewe. Utakushinda ndugu yangu. Haiko hautamaliza.
Jamaa, jamaa, jamaa. Bajamaa wasikuwa mingi sana.
Pasteri nao utamaliza.
Bajamaa.
Pasteri nao wanalugiza.
Sa mtupatie sasa kwa njia pale tunataka tupande udongo huko.
Itakuwa beshe mwa pale kule lulu.
Wengine wapandisha beshe kule mtama sasa zinaenda baba, sasa zinaenda.
Bana na mkono. Bana na mkono.
Sasa zinaenda mtama. Sasa zinaenda tupa udongo kule. Mtama sasa zinaenda. Ange basikutobole pale vile.
Beshe ingine cha wako ni.
Tupa udongo basi. Kama na yuba baba. Kila mtu ni mikono yake iko. Kama mikono yake inaishia hapo. Maana mikono yake inaishia hapo, haitafikisha kirudia nyuma. Haitafikisha huko.
Nyemubala mangata imwituhigulu ngagendayo, mimi musafiri nitaenda kwetu ni mbinguni, kweli nitaenda. Sitaangalia hii dunia, hata ipendeze sitoijali. Ndagakewegara kino kiugo undukinzimise ndakamaro.
Abana ba mu rubuga Musingo Mweshi, Mzee Isake kudeshapo.
Njira yani iri mushinda hangona gwejera linataha, njia yangu imo kaburini, nikishalala nimeenda. Marafiki hata wakusanyike, hawataweza kuniamsha.
Wa mwanadamu napanga kile ambacho umependa kukifanya.
Ndio.
Umesema ya kwamba siku ya leo tutakuwa hapa ili tuje tumsindikize ndugu yetu ambaye amekwenda kutuacha. Asante kwa kazi kubwa ambazo zimefanyika kanisani, pia kazi ambazo zimefanyika hapa. Baba, tuko hapa sasa, tumeuleta huu mwili tukiuacha hapa ulindwe kama vile wewe unavyotaka, ili siku moja, siku ya paragumu ikilia, tukutane sisi sote katika mavazi meupe. Tuko hapa sasa, tunataka kurudi. Mkono wako, nguvu zako, pendo lako lituongoze katika jina la Yesu Kristo, amena.
Twende na amani ya Yesu Kristo.
Bene data bene nyama nasima nibakengeze naho ko mukino kihugo tuli balenga.
Ngaija ndabyo ngaleta, ngagenda ndabyo ngatwala. Nilipokuja sikuja na kitu, nitakapoenda siendi na kitu.
Biblia ninayo, ndicho chakula tena silaha. Ino Biblia niyo nigweti, ndanda yona onifumbiti.
Buguma Arizona tuli balenga. Bana Marungu Murambi Munyivwiti tuli balenga.
Angona seruka muyakokaya kakayubakwa nenoro naho, nitakapofika mji ule uliojengwa na dhahabu, nitakaribishwa na malaika, kazi yangu itakuwa kuimba. Nitakaribishwa na malaika, kazi yangu itakuwa kuimba. Ngayegerezi wana Baganda, mkolwa gwani kugawa kuimba. Ngayegereziwa n'Abaganda, umukolwa gwani kugawa kuimba.
Asante wageni wetu. Acha tuseme kwa wale wote ambao wametuunga mkono. Asante kwa ambao wameleta chakula na kinywaji. Tuseme asante kwa wale ambao wametupatia magari. Asante kwa wale ambao wametupatia magari. Tumesema asante kwa Excellence Honorable La Fantasy ambaye ametupatia gari mbili. Ametuheshimisha kabisa. Ametupandisha juu. Kwa hiyo Mungu ambariki sana, amuongezee. Naona ndugu yetu dereva Sunzu yuko hapa. Tunasema karibu na tunasema asante. Unapomwona mkubwa, umesema mwambie kwamba ametuinua kabisa, kutoa mwili kwa morgue, kubeba mahali tutaenda, gari zake zimefanya kazi. Kwa hiyo tuko pamoja na yeye kila wakati. Mwambie kwamba tuko pamoja na yeye. Tunasema asante kwa waimbaji wetu wote. Waimbaji wetu wote kutoka El Shaddai, waimbaji kutoka MVC, mmekuwa baraka kwetu. Asante, safari njema ndugu. Mmekuwa baraka kwetu. Na tutazidi kuwa kwenye ushirika, na ninajua tukiwa pamoja hakuna kile kitatushinda. Najua wakati mlianza mliomba, asante. Tele kwa kila mmoja. Tukule na twende na baraka za Bwana.